Sasa nyinyi watu wa Kilifi tuulizane maswali. Sasa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana hii kazi mwaka huu, mtapatia mtu mwenye kazi yake inaonekana ama mtapatia mtu kazi yake ya porojo, kitendawili, tibim, ria? Mtapatia nani hiyo kazi? No, tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Kazi ni ya hasla ama kitendawili? Kazi ni ya Kenya Kwanza ama kitendawili? Kazi ni ya Kenya Kwanza. Hebu nione wale wanasema kazi ni ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Mumekubali tutembee pamoja namna hiyo? Watu wa Kilifi tunakubaliana? Tumekubaliana. Sasa mumesikia hawa watu, kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na msera, tumewashinda na muungano. Ati sasa wanapanga ati kubadilisha sheria, ati uchaguzi ifanywe ndani ya giza. Nyinyi mnataka uchaguzi ifanywe ndani ya giza? Kama hawa watu kweli wako na sera ya kuuza, hata kama hii project yao wanataka kuuza, mbona wanataka kuuza project yao usiku? Why? Wanataka kuuza ndani ya giza kwa sababu gani? Si uchaguzi ni ya wazi jameni? Si kura ya kila mtu ihesabike mjana na itangazwe peupe? Kama ni kwa redio, kama ni kwa runinga itangazwe. Hawa watu tunataka tuwaambie hawawezi kuturudisha nyuma. Wakenya wamechanuka, wamekataa kupangwa, na tumekubaliana ya kwamba safari hii hatufanyi nini? Ate hatufanyi nini? Niko hapa nataka nimuulize ndugu yangu Mheshimiwa Omwami Musalia Mudavadi aongee na watu wa Kilifi.
Tingiza, tingiza. Earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Asante sana. Haya, haya, tosha sasa. Asante sana. Mimi nataka tu niseme mawili kwa sababu ndugu yetu Deputy President amenena na ametuchangia. Kile nataka nihimize ni hiki. Kwanza, tulileta chama cha ANC, chama cha UDA na chama cha Ford Kenya pamoja kwa sababu sisi wote sera zetu zinaweka uchumi mbele. Uchumi wa mwananchi ndio tunataka turekebishe. Na tukaona ikiwa ni hivyo, hakuna haja ya sisi kutembea kwa mabarabara tofauti, kule mmoja, kule mwingine na kule mwingine. Sisi tukasema ni vizuri tuje pamoja ili tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tupate ushindi kwa raundi ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Hatutaki tuwe na uchaguzi wa kurudia. Tunataka tutoe kauli, tuamue na tumalize, ili tarehe 10 mwezi wa August Kenya ianze kupata serikali mpya ya Kenya Kwanza. Ndio kwa sababu tukakuja pamoja ili tuanze sasa kazi ya kuhudumia wananchi, tuwe watumishi wao, tuwahakikishe wanapata pesa mfukoni. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, sisi tunataka tuhakikishe kwamba huu mradi wa serikali ambao unaitwa Azimio. Azimio ni mradi wa wale wanataka tuzidi kukaa kwa njia.